Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimekuja Magomeni Mapipa, nikimwita gwiji pia naona haitoshi, nikimwita mwandishi mkongwe nitakuwa simtendei haki, lakini ni mzee wangu Sheikh Muhammad Said, moja ya watu ambao wamefanya research ya kutosha kuhusu historia ya Tanganyika na Tanzania, lakini na historia mbalimbali ambazo wengi wetu hatuzifahamu. Umri wake unatosha kufahamu mengi kuhusu marehemu Mustafa Songambele ambaye amefariki jana akiwa na umri wa miaka takriban 100. Alikuwa kijana mdogo wakati wa harakati za uhuru wa Tanganyika na baadaye miaka ya mwanzo ya Tanzania, lakini amekusanya kwa tafiti mbalimbali za vitabu na kuwauliza waliokuwepo. Waarabu wanamsema wasema fasalu ahlu dhikri, waulizeni wenye kujua. Na yeye amefanya kazi hiyo kubwa sana ya kukusanya historia tofauti tofauti. Mzee Mustafa Songambele ni nani kwa kadri unavyomjua wewe? Baada ya salamu za makaribisho, hebu twende kwenye ni
Haji, umenipamba sana na mimi nataka nikupambe kwa sentensi fupi kabisa. Kulikuwa na mtangazaji mmoja Marekani akiitwa Walter Cronkite. Huyu Walter kama hajakufanyia interview, na sisemi hiyo interview kuwafanyia watu wa kawaida, yeye amefanyia mapresident wa Marekani wanane wote kawafanyia interview.
Mashallah,
Alikuwa bingwa. Na siku alipokufa Sadat, alipouliwa, Walter Cronkite alitoka Marekani kuja Cairo kuja kusangaza tu lile tukio. Mimi leo kutembelewa wewe hapa na Haji Sunday Manara, wallahi si kama nasema kwa Mungu amekupa kipaji bwana, kipaji Mungu amekupa.
alhamdulillah, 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 asante,
Naam, shukuru. Mimi ile kwangu ni faraja kubwa kwa leo umekuja maktaba.
nashukuru
Sasa umeniuliza swali, umesema nani Mustafa Songambele? Mimi nimesikitika sana jana nilipokuwa nasoma tazia fupi tu au taarifa fupi tu ambayo Maulid Kitenge aliandika kututaarifu habari ya mzee Songambele, na akasema mzee Songambele kadi yake ni namba 20, mimi namba 27. Mimi nimeshtuka. Kwa nini nimeshtuka? Na ndio wazee wetu walivyo. Wazee wetu ni watu wa, hawakuwa watu wa kujikweza, ni watu wa kujileta chini. Mimi kama nilivyosema, nimefanya utafiti wa historia ya kupigania uhuru nchi chini ya Baba Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hizi kadi namba 20 hizi ninazozijua mimi ambazo sina wasiwasi, mbili. Kadi namba 24 ambayo ilikuwa kadi ya mzee Idi Faizi Mafungo, babu yako Manyema huyo,
kabisa,
na kadi namba 25 kadi ya ndugu yake Idi Tosiri.
kweli.
Hawa wawili walihudhuria mkutano wa kwanza na Toglo. Siku ile pale ziliuzwa kadi, na wanasema mkutano ule ulihudhuriwa na watu wachache sana, 20 na kidogo, labda zilikuwa watu 30 kama hivi. Ulikuwa mwezi Julai, baada ya 5 tu kuundwa, wakautisha mkutano pale. Sasa kusikia kama mzee Songambele kadi yake namba 27, nikasema alikuwepo siku ile kwenye mkutano ule, lakini hakuna aliyemtaja. Lakini mkutano ule alikuwepo mzee Masha Bilali, jirani yako pale Mnyamwezi, marehemu.
Ndio.
Alikuwepo Idi Faizi Tosiri, Idi Faizi, Idi Tosiri, alikuwapo mzee Rajabu Diwani, alafu ndo wenyewe vijana, Mwalimu Ali Sykes, Abdu Sykes, alikuwepo Rashid Alimeli, watu wachache sana, lakini hatukujua mpaka amekufa. Na bila shaka yeye Maulidi alikwenda kuuliza kule, akasema baba kadi yake namba 27. Na mimi nilipata fursa siku moja ya kwenda nyumbani kwake. Alikuwa rafiki yangu anaitwa Dr. Harith Hassan, yeye ni mwandishi, ameandika kitabu Kwa Heri Koloni kwa Uhuru. Alikuwa anataka maarufu, alikuwa anafanya utafiti, akanipigia simu akasema, Mohamed, yeye kwa Maskati, nifanyie miadi na mzee Songambele, mimi nataka kuja kuzungumza naye.
Maarufu.
Na nilipata fursa ya kuzungumza naye. Nilikwenda pale, nilipiga simu mzee Songambele, akasema njoo bwana. Nikaenda pale nyumbani kwake, akanipokea vizuri sana. Na ni mtu wa maskari sana. Vipi bwana? Bwana, maka tushakutana kabla, nitakuja taeleza baadaye. Vipi bwana Mohamed? Umekuja kuniletea pesa bwana? Nikamwambia baba, pesa zitakuja. Basi akasema hapana, hakuna shida, njoo naye. Nikasema sasa kwa nini mimi siku ile sikutulia pale mimi? Maka ndo kashanikaribisha nyumbani, ningeuliza maswali yangu yote.
Kweli.
Na ndio inapotokea mpaka mtu anapoondoka, majuto mjukuu.
Ndio nakumbuka baadaye.
Na
Kwa hiyo kwako wewe umeshangazwa sana na marehemu Songambele kuwa kadi namba 27 ya tano.
namba 27 sana sana bwana.
Hukuamini kwamba ulitegemea atakuwa katika 100 huko labda mbele zaidi
Na mbele mbele zaidi, kwa sababu humsikii watu wakimtaja sana katika harakati, isipokuwa pale alipokuja kuwa na siku alitufurahisha hawa hapa kwa nyumba ya kumbukumbu Mwalimu Nyerere walinialika mimi siku, walifanya ukarabati wa ile nyumba, na baada ya kufanya ukarabati wakafanya uzinduzi, na ile shughuli alisimamia Makongoro Nyerere, na alikuwepo Joseph Butiku, yeye alizungumza na mzee Songambele naye alizungumza.
katika harakati za uhuru. Regional Commissioner akazungumza.
Siku ile mimi ndio nikakutana naye kwa karibu, na ndio nikamjua kama mzee Songambele ni mzungumzaji mzuri, ni mtu ambaye unapenda kumsikiliza. Lakini nataka nikwambia kitu hiki, na ndio watu wengi nadhani watashangaa. Kuna mtu siku moja alikuwa anaandika kwenye media hii, akasema kama kuna kejeli, akasema Mohamed, na huyu niliyomwandika basi utasema kuwa alikuwa akija kwa babako, babako alikuwa akimjua, wewe ulikuwa mdogo ukimfahamu. Ile kauli mimi ilinisikitisha, maana niona kama vile ananifedhehesha. Nasema hivi, hawa wanadhani mimi nasema uongo? Anadhani kwa yeye mimi nasema ni porojo. Sasa alisoma dadangu mmoja anaitwa Umi, akanijibu akasema, Mohamed, sisi tunakufahamu, tunajua kwa unasema kweli, lakini usivunjike moyo mtu akwambia kuona huyu naye atasema babake alikuwa akijua na babake alikuwa kinini.
Unamjua
Wazee wetu Dar es Salaam wote kifahamiana.
kabisa.
Mimi tukitoka nyumbani kwenda Kariakoo kwa Jumapili na baba sokoni, njia nzima nasimama kuzungumza na watu, na ndio nilipomjua mimi Bi Hawa binti Maftaha katika watu wa mwanzo watano hao bwana.
Kweli.
Nyumba yake ilikuwa pale mtaa wa Mkunguni pale. Sasa mimi nimemjua mzee Songambele zamani sana, nadhani sijafikisha hata miaka 15. Nimemjua kwa vipi? Nitarudi nyuma kidogo. Nataka nikwambie kitu kimoja watu wakijui. Mzee Songambele Mngoni
Ndio.
kwao Songea, lakini mwana mji hapa, mwana
Mji.
kama alivyokuwa Wamanyema unaona hapa, sio hao kina Tosiri hawa eh?
Wao si Ujiji eh?
Ndio, ndio, ndio.
Lakini hapa wana mji hivi, na hawa Ngoni walikuwa na kiongozi wao hapa siku zile vyama kabla ya tano, maka tano ndio kuja kuondoa hivi vyama vya ukabila. Walikuwa Wangoni walikuwa na chama chao, na mkubwa wao alikuwa mzee mmoja anaitwa Hamisi Mfaranyaki. Na hawa wote watu watano hawa, lakini kile chama cha kabila lazima akiwepo.
Kiwepo.
Sasa ilipokuja tano kusema jamaa, ndio tunafanya nini? Sio tunakujenga taifa, nyinyi bado mmekaa kwenye makabila bwana, hivi hapa vivunjike. Kwa mfano msema Kesi Mbwana. Bakisi Bwana Mzaramo, kiongozi wa Zaramu Union. Hao watu wakavunja vile. Basi Wamanyema sisi tulikuwa na Batetera Union. Kiongozi wetu Sheikh Hussein Juma, babu yako.
Kabisa.
Sasa yeye mimi babu yangu alikuwa rafiki sana wa Liwali Abdalla Simba.
Liwali wa Wangoni.
Abdalla Simba. Na kama ungekwenda kwenye maziko Songea ungepata habari zake. Abdalla Simba alikuwa na nyumba ninazozijua mimi, anaweza kuwa alikuwa nazo nyingine ni mbili. Moja ilikuwa mtaa wa Kipata, nyumba yake inatizamana na nyumba ya mzee Kleist Sykes. Sasa babu yangu akapanga nyumba ya rafiki yake Abdalla Simba pale. Lakini yeye babu yangu alikuwa nyumba yake kule mtaa Mbaruku. Lakini baraza yake iko pale Kipata. Akona kule angalia wa zamani. Kutoka Kipata kuna Mbaruku anakuna mbali, akona ile nyumba pangishe, yeye apange nyumba ya rafiki yake Abdalla Simba. Sasa Abdalla Simba alikuwa na wanaye Habiba, Bi Habiba na Mwajuma. Habiba katika manesi wa mwanzo Princess Margaret Hospital. Kwa hiyo babangu na kwa hiyo ni miaka 30, babangu na Bi Habiba wanafahamiana toka udogo wao. Na mimi nikimwitikadi Bi Habiba kama shangazi yangu. Tunajua zamani ujamaa tu, huyo baba yako na wewe unachukua ni vile vile huyo baba pia pale kwa Bi Habiba, yeye ni dada yake. Mimi nikimwona pale anakuja na gari yake, Peugeot yake anakuja nayo pale. Wakati huo yeye ndio regional commissioner wa Eastern Region, wa jimbo la Mashariki. Tumekwenda mbele kidogo kuwa sasa mimi namjua nakuja pale kwa dadake kwa Bi Habiba, yeye regional commissioner wa Dar es Salaam. Sasa siku tupoalikwa pale kwenye kumbukumbu Mwalimu Nyerere alizungumza Makongoro, alafu kamkaribisha mzee Songambele kuja kuzungumza. Zungumza kama mzee Songambele akazungumza akasema, mimi nilikuwa regional commissioner hapa na nalikumbuka neno ambalo alitumia na nilipenda sana. Asema kazi ya regional commissioner ni kazi kubwa. Mimi nilikuwa justice of peace, kuweka mji katika utulivu. Sasa yeye nafasi ile regional commissioner kwanza Dar es Salaam alikuwa Abba Sykes wakati wa kijana sana. Na Songambele ni mkubwa kwa Abba Sykes. Abba Sykes ni 29, Songambele 25. Na mimi nilivyosikia vile sasa, niliposikia amekufa, nikasema, ikanijia kuwa hawa watu wawili wote walikuwa regional commissioner. Na bwana Abasi nitakuhadithia, Abasi alikuwa habari zilikuwa anakadithia kuhusu Songambele. Akasema mji umetoka kwa kijana wa mjini umekwenda kwa kijana wa mjini. Kwa nini mwalimu kafanya nake uteuzi huu? Nadhani alikuwa anafikiria mimi nikimwita Richard Wambura hapa inaweza kuleta matatizo. Waswahili hawa Richard Wambura bwana watuletea kuna siku tuletea Mswahili mwenzao, kwa sababu na zile mila unajua. Na wakati ule mji sio sasa. Sasa mtu yote anaweza kufanya kazi mahali popote hapa ndani. Mpaka ndio tunatoka kwenye ukoloni. Na wakoloni wao walifanikiwa sana kutugawa. Mara kwanza akija anasema, hivi mwalimu hakuona mtu kutuletea na tuletea nani bwana mtu kutoka Musoma bwana eh?
Maana unaweza kuwa maziko, unaweza kuwa sijui shughuli gani, anakuwa haenei vizuri. Sasa zile mila zote zimeshaingia, hakuna shida. Sisi utatukuta katika shughuli za jamaa zetu wa Kristo at ease. Wao wanakuja kwa shughuli zetu, harusi, misiba, at ease. Tunatoka kwenye ukoloni, tunajitizama sisi kwa huyu nani, huyu na alikuwa nani.
Kweli.
Na akasema mimi nilikuwa Justice of Peace, kuwa kazi yangu kuweka mji katika utulivu. Sasa mzee Songambele alimudu mji, kwa hakika ulitulia, na watu walikuwa wanajua kama kile kiti amekalia mtu.
Inasemekana hakuwa na elimu kubwa, hakuwa graduate, hakuwa msomi. Aliwezaje kumudu nafasi nzito ya regional commissioner? Tena wakati huo sio Dar es Salaam peke yake, ikiunganishwa na mkoa kwa maana ya Pwani na Baga.
Mimi silikwambia wewe Walter Cronkite, wewe unaleta maswali ambayo sana utakiwa. Ngoja nikwambie, tano nzima ile tano nzima ile tano nzima ile imejengwa, imeundwa na watu ambao hawakuwa na elimu kubwa. Sasa ngoja nikwambie, kwa wakati ule unaweza kusema watu wenye elimu kubwa wakati ule wengine hawajafika hapo wa kuingia Makerere, lakini watu ambao wamesoma mpaka darasa la 10 kina mzee Kawawa hawa. Sasa nikupe watu walioanzisha African Association. Class X alisoma mpaka darasa la 6 enzo Kijerumani, lakini darasa la 6 wakati ule ilikuwa kubwa kabisa. Mzee bin Sudi, Ali Saidi Mpima, huyu alikuwa Mpima, alikuwa akipima viwanja vya Kariakoo. Viwanja vyote vya vile kwa kipima mzee Ali Saidi Mpima. Mpaka leo ana nyumba yake pale Mkungu.
Livingstone na Mkunguni.
Ewa, kumbe unajua shangazi zako wale pale wako pale. Haya, unamkuta nani Zibe Kidasi. Unamkuta Selemani Majusu, watu wa kawaida sana. Sasa ukija hata katika tano mstari mbele nimekutajia hapa tano, Idi Faizi Mafongo, Idi Tosiri mstari wa mbele, Rashid Ali Meli mstari wa mbele, Boysingizi mstari wa mbele, nani Sharifu Mbaya Mtu, nani mzee Tambaza, Muhammad Jumbe Tambaza. Lakini hawa wote si kama hawakusoma, hawa wote walisoma madrasa. Sheikh Hassan bin Amiri alimu mkubwa kabisa, manake ameanza kuandika vitabu, Mwalimu Nyerere hajaandika vitabu. Sheikh Suleiman Takadiri. Sasa nimekuwekea msingi na wakakiunda chama kikawa chama kweli kweli, na kote nenda Tanga utamkuta Rashidi Kheri, nani mzee Heri, nani utamkuta Rashidi Abdalla Sembe, utamkuta nani Muhamedi Kajembe. Hawa wote na Tanga, watu waliounda tano Tanga ni kundi la wauza nazi pale sokoni Ngamiani. Nenda Tabora, akina Waikela, akina Abdala na nduguye Maulidi Kivuruga. Hawa wote walikuwa na elimu za kawaida tu. Kwa hiyo elimu sio kama kwa wakati ule, sio kama watu watashindwa kufanya mambo yao kwa sababu hawana elimu. Na mwalimu alikuta, na wale ndio walikuwa watu ambao mwalimu akiwaweka kwenye nafasi tofauti na hawakumwangusha.
Chama kilikwenda vizuri na kilikuwa imara nchi nzima.
Hebu turejee hapa. Kuna historia inayosema mzee Songambele alikuwa dereva wa malori kutoka Kisarawe kuja Dar es Salaam, na kujuana kwake na Mwalimu ni kwamba wakati Mwalimu akisomesha Pugu alikuwa akimpa lifti,
Naam. Naam.
na hilo jina la Songambele wanasema ni wakati wa kuwa Songa Mbele.
Songa mbele.
Lakini pia kuna historia nyingine inasemekana alikuwa dereva teksi hapa Dar es Salaam.
Naam. Naam.
Na hebu kwa ufahamu wako, kipi ni kipi?
Mimi najua yeye alikuwa dereva wa taxi, na wala sio kusema kuwa dereva taxi ndo atakuwa mtu hapa kuna kitu. Nikwambie, mtu aliyeunda TANU Lindi, jina lake Salum Mpunga, mimi nimezungumza naye uso kwa macho. Wakati huo wanaunda TANU 54 55, alikuwa kijana, alikuwa dereva wa lori. Yeye kaja Dar es Salaam kuwakilisha Lindi, kaja yeye na sana mwenzake Ali Mjale. Na umekuja Dar es Salaam kwenye mkutano wa kwanza wa TANU 55 ulifanyika Hindu Mandal Hall. Na yeye ametoka kule, wenzake akamwambia ukifika Dar es Salaam baada ya mkutano, wewe nyinyi mbakie mzungumze na uongozi wa makao makuu, mumwambie Mheshimiwa Nyerere, siku zote akimwita mheshimiwa, tatizo tuliokuwa nalo huku Southern Province kusini, kwa nini hatuwezi kuja kwa nguvu? Kwa sababu kuna watu wamefanikiwa kutugawa. Wamishonari Lindi walikuwa wanawatisha watu kwa sababu kusini walipigana Wajerumani kwa silaha, akina Abduraufu Songea Mbano, akina Khadija Mkomanile, wanawake, mwanamke huyu ndiye alikuwa jenerali katika jeshi lile lilopigana na Wajerumani, na wote walinyongwa. Unaambia, unaona wanataka kuleta tena hawa akina Chembera hawa akina Salum Mpunga hawa wanataka kuleta maji maji nyingine safari dhidi ya Waingereza. Kuweni makini. Ikawa TANU imetengwa, watu wanaiogopa. Ukaambia mwalimu, sikilize bwana, sisi tumeanzisha TANU kule branch kama nyinyi mlivyoanzisha hapa, kuiunga mkono makao makuu, tunaenda uhuru. Watu wanatangaza propaganda, uje bwana, uje kusini huku wakusikie wewe unazungumza, hawa watakuamini. Lakini sisi ndo wale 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 wajukuu wakina Abdurrauf Songea Mbano walionyanyua silaha, wanaweza kusema wanataka kulipiza visasi vya nani vya wazee wetu. Njoo mwalimu uje huku. Nimekupa mfano huo. Twende Moshi. Moshi kuna mzee Yusuf Olotu, alikuwa karani wa kawaida tu katika ofisi ya kawaida tu, kufanya biashara ya kuuza ngozi. Lakini ndiyo aliyejenga TANU pale. Na kulikuwa na watu, maanake sehemu hizo, kwa mfano kusini, unajua watu wamesoma kule, maanake wamishonari wajenga mashule kule, Kilimanjaro wajenga mashule. Kwa nini sehemu hizo hawakutoka watu? Njoo Dodoma. Dodoma unamkuta nani huyu babu yako Manyema, mzee Ponda alikuwepo, lakini Ponda na Africa Association.
Aliponda.
Sasa katika TANU mzee Taratibu, Haruna Taratibu. Haruna Taratibu alikuwa fundi mwashi PWD, Public Works Department, fanya kazi pale kama fundi tu kujenga majumba haya, na mwenzake ambaye walishirikiana kuweka msingi wa kuanzia TANU alikuwa mzee Omar Suleiman, fundi cherehani. Hii ndio historia ya TANU.
Sio kama tano ilije, na kulikuwa pale na Alliance Secondary School wako kina Kambona pale.
Mzee wetu Mustafa Songambele, lakini tunapata na dondoo nyingine za wanaharakati wakubwa watano. Mzee Songambele ana uhusiano gani na mji wa Magomeni? Na ni kweli alishiriki kumtafutia nyumba Mwalimu Nyerere ile ya Magomeni ambayo mlikwenda wakati wa...
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana sana, wala si jambo dogo hilo. Kumtafuta kiwanja kwa Songambele, mtoto wa mjini, jambo dogo sana hilo. Tena siku ile ndo kuna jambo ninasikia limesemwa pale, sikuwa nalijua, na alisema Makongoro. Akasema kiwanja hiki ambacho baba alijenga nyumba, hichi kiwanja alinunua yeye kwa pesa zake mwenyewe, lakini ujenzi wa nyumba hii alisaidiwa na rafiki zake Mzee Rupia na kina Sykes. Ndo mimi nimekaa na Bwana Ali muda mrefu, lakini sengine aliona vibaya kuniambia kuwa hata ile nyumba tujenga sisi, aliona kuwa si jambo la kiungwana, maana watu wamefanya sana sana. Lakini sasa imekuwa ni historia na watu lazima ijue, ili watu wapewe zile heshima zao. Akasema kuwa, na nilifurahi Makongoro siku ile pale akamnyanyua binti mmoja. Sasa hivi alikuwa ni mama tena, na alisema nimechelewa jamani, nilikuwa nimempeleka mwanangu shule. Anasema huyu tukicheza wote hapa nje hapa, alikuwa ni jirani. Alimwalika vile kwenye ile shughuli. Akasema na yule binti akasema tuna Makongoro tuko wadogo tukucheza hapa na mwalimu nyumba yake ndio tukimuona. Hiyo si jambo kubwa hilo, ni kweli anaweza kumtafutia hicho kiwanja.
Juzi tuliona picha fulani mzee miaka ya mwanzo ya 60, marehemu mzee Songambele na baadhi ya viongozi wakisimamia ujenzi wa nyumba hizi za Magomeni National Housing.
National Housing wakati ule, mradi wa National Housing ule, kama regional commissioner.
Alisimamia kama regional commissioner
Tena kuna picha moja yuko Abela Kiongozi na dada yake wamesimama Magomeni ile wakati wanajenga nyumba zile, na mwalimu yuko mbele.
ya zamani.
Anirushia, nikamwambia picha ya historia kubwa sana hii.
Sasa hebu turejee kidogo hapa hapa kwa mzee Songambele. Inasemekana baada ya Azimio la Arusha mwaka 67 ni miongoni mwa watu ambao nyumba zao zilitaifishwa. Mkuu wa mkoa nyumba yake ilitaifishwa kutekeleza Azimio la Arusha la 1967.
Unajua bwana, mwalimu bwana alikuwa hana muhali
Hana muhali.
kabisa kabisa, alikuwa hana muhali. Mimi naweza kuambia manake matukio ambayo wameni hadithi wao wenyewe, ambao mwalimu kidogo aliwaudhi rafiki zake, kidogo hawakufurahi, kwa sababu kuna baadhi ya rafiki zake toka zamani wakifanya biashara na wakajua sasa tumeshachukua serikali yetu sisi, sasa nani kontrakti zote za serikali tupate sisi. Mwalimu hakuwa mtu wa namna hiyo, hakuwa mtu wa namna hiyo, kwa sababu mwalimu katika sifa ambayo watu wanamsifia, sasa mwalimu hajali pesa. Mimi kanambia mzee Dosa, sasa mimi mwalimu kila siku asubuhi tunakutana New Street pale ofisi ya tano ile ndogo ile, tunapanga mipango leo tunafanya nini, tunafanya nini, tunafanya nini. Mimi nampenyezea mwalimu bahasha ya pesa, anasema Nyerere anarudi jioni, tunakutana, haya leo mambo yamekwendaje? Ile bahasha anachukua ananipa, anarejesha senti moja kutumia. Toka enzi hizo yuko hivyo bwana. Sasa hili jambo kama ye mwenyewe ndo kajijenga namna hiyo, jambo la kuchukua nyumba kwa sera ambayo chama imepitisha, halmashauri kuu ya tano imepitisha, ni jambo dogo sana, kwa sababu hata laumiwa yeye peke yake, sisi wote tumekubaliana. Alichukua nyumba ya mzee Rupia, alichukua nyumba ya Ali Sykes mpya, Na nyumba ya mzee Songambele. Lakini wakati ule watu wamekubaliana. Ally Sykes alilalamika sana. Hii kanabditia mimi mwenyewe. Mimi akasema mimi sikupenda.
Ilikuwa wapi nyumba ya mzee Ali Sykes?
Hapo
Magomeni.
Magomeni. Kwa hiyo nyumba sasa hivi utaiona, utaona kawaida kwa sababu kuna nyumba nzuri zimekuja kujengwa. Lakini kwa miaka ile ilikuwa nyumba yenye hadhi.
Yenye hadhi.
Na alikuwa amejenga nyumba nyingine Mbezi huko. Sasa najua unapokuwa unataka kwenda, kapita miaka mingi, watu wamestaafu, si peke yake, watu wengi wamestaafu. Maisha kustaafu si maisha kwenye kazi.
Kweli.
Wakasema hizi nyumba tungezipata sisi, Leo zingetusaidia. Unamwambia kitu na Kondo, bwana wangu wewe, hebu mwambie mzee Mwinyi bwana, hizi nyumba turudishie bwana, zingetusaidia. Na alipoelezwa Rais Mwinyi aliona huruma, akasema kweli bwana, ustaafu hicho kino mgongo chenyewe kipi bwana cha kusema mtu atakaa. Basi akazikawa nyumba zinarudishwa. Sasa hii kanahadithia mzee Kondo mimi Sasa mzee Songambele yuko Songea. Jamaa anambia, bwana mzee Songambele, wenzako huku nyumba zao zinarudi. Sasa nakurudisha nyumba kidogo. Mzee Songambele wakati alipokuwa regional commissioner hapa, na hii kanahadithia vya Abasati, anasema Songambele akitusumbua sana wakati mwingine, kwa sababu yeye alikuwa na watu wawili juu kule, watu wake sana. Wa kwanza mwalimu, mtu wake sana. Wa pili Kawawa. Mzee Abasi hapo anatania. Tumekaa kwenye majlisi tunazungumza. Anasema sasa yule nani Kawawa sasa si mgoni mwenzake. Wakikaa pale anamwambia kila kitu tu. Na si kama fitna, lakini anamwambia mwalimu, hii kama nikifanywa hivi mimi kazi yangu itakuwa nzuri zaidi. Sasa kuna watu wengine, binadamu ndo binadamu. Kwa nini kila jambo la yule linanyoka tu, kila jambo lake linyoka. Sasa mzee Kondo anasema mimi na ndugu yangu Songambele tumekwaruzana kidogo. Sasa siku hiyo Songambele kaja Dar es Salaam, lakini hajui atafika vipi kwa Mwinyi aliweka shauri lake. Kwa mimi nilikuwa nani, nilikuwa mfanyakazi wa serikali hapa. Shika nafasi, nimekuwa nani regional commissioner Shinyanga huko, shika nafasi nyingi. Lakini sasa ndio tumestaafu na hizi nyumba tulijenga kuwa ndio hatimaye tu baadaye tusaidie. So akamwambia nenda kwa Kondo. Oh! Sasa mzee Kondo ananihadithia uso kwa macho, sasa bwana kaja nyumbani, mimi sipo. Kamkuta mke wangu. Akamwambia huyu bwana ametoka. Sasa sawa, sema bibi nakuomba kitu kimoja. Akija mumeo mwambie Mustafa amekuja hapa, Songambele. Tunajuana vizuri sana. Mwambie amekuja na shida yake, anataka msaada. Kwa hiyo mtafutane. Lakini mwambie Mustafa nakwambia Mungu kibidu. Mungu
Kibidu.
Mwenyezi Mungu anageuza.
Kweli.
Anageuka. Sasa nasema mimi nilipopata zile salamu kwanza nimecheka. Sasa unajua kwa nini nacheka? Sasa alinishughulisha Songambele hapa Dar es Salaam bwana, kanishughulisha. Sasa yeye kakumbuka, sema leo mimi nimekuwa. Lakini alikwenda na naamini ile nyumba ilirudishwa kwa sababu Mzee Mwinyi alirudisha nyumba nyingi sana. Hata Ali Sykes nyumba yake alirudisha. Hii ilirudi, hii alirudisha Mwalimu Nyerere mwenyewe pamoja na Mzee Rupia. Lakini alikuwa nyumba nyingine ilikuwa ofisi yake, alikuwa yeye na partner wake wa biashara Peter Colmo. Peter Colmo alikuwa na High Fidelity Productions Nairobi. Kule kulikuwa na ofisi na hapa kafunga ofisi nyingine. Yeye alinunua nyumba hapa. Alafu baadaye biashara hapa ilimshinda, maana ndo alikuwa hawezi, Peter Colmo alikuwa hawezi ile ilivyokuja ujamaa, akaondoka ile nyumba kamuuzia Ali Sykes.
Mambo
Nyerere akaitafisha. Mwenye kamrudishia vile vile, ingawa ile nyumba yeye alikuwa akae ni ofisi tu.
Akamrudishia. Kwa naamini na mzee Songambele nyumba yake ilirudishwa vile vile.
Tunajifunza nini kwa wakati tunamalizia kuhusu maisha ya mzee Mustafa Songambele, kizazi cha sasa? Wewe kwako unawaachia wasia gani kwa yale aliyofanya mzee Songambele?
Hawa wazee wetu walijitolea bwana. Hawa wazee wetu walijitolea, maana unaweza kama hivyo mfano wa nyumba hii. Hakuna hata kudai. Kastaafu amekwenda zake nyumbani. Lakini alipoambiwa kuwa nyumba zinarudishwa akaja kaiomba kistaarabu kabisa. Ni kwa wazee wetu walikuwa na uzalendo ambao na sisi tuuige, hata kama tuweze kupata 100 kwa 100, lakini angalau tuchukue kidogo ule ukurasa na sisi tuwe nao tunasoma. Naam.
Alama gani unadhani inastahili mtu aliwahi kuwa regional commissioner katika zama hizo za miaka ya mwanzo ya uhuru? Ungekuwa wewe unashauri alama gani ibaki ya jina linalobeba Songambele hapa Dar es Salaam?
Mzee Songambele umempa mtaa katika hii kubadilisha ni makazi ni amempa mtaa Magomeni kule upo, na kutaka anza kurusha hata picha yake.
Ndio.
Sawa sawa, anastahili, lakini kidogo basi hata kama shule hivi. Unajua shule kitu kizuri watoto wanasoma. Mimi nasoma wapi? Nasema shule Songambele mimi kama hivi. Wampe mzee Songambele. Hata uko Songea. Hao wazee wamejitolea bwana.
Hata
Siku zile nani anataka kukaa karibu na Nyerere bwana? Nani anataka kukaa karibu na Nyerere? Waingereza wanamfuata wale special branch session nne wanaye. Wakutia kwenye orodha. Tungekuwa na muda mimi ningekuhadithia habari za nani special branch. Na mmoja wapo watu wa special branch alikuwa mzee Kitwana Kondo. Lakini mmoja alikuwa nani? Alikuwa hafichi, alikuwa anasema. Lakini kuna mmoja huyo anaitwa Amiri Kwayamba. Kijana wa Kihaya alikuwa huyo. Amiri Kwayamba bwana Ali anasema mimi alinitesa Amiri Kwayamba. Alafu nasema mwalimu alipochukua serikali wale hakuwatoa kazini, waliendelea kazi, kamfuata. Amiri unafanya nini bwana? Hawa watu wakitutesa sisi bwana wakati kuya. Akamwambia Ali. Sasa sisi tuko watu hawa watu Waingereza wamewafundisha bwana kazi hii. Tunawatoa hawa tunaweka nani? Akaambia hawa Waingereza wapo kwa Waingereza sasa hivi hapo hapa. Hakuna Waingereza. Wanatusikiliza sisi sasa. Achana na waache hawa vijana wafanya kazi bwana. Na iko siku moja niko na Bwana Ali msikiti wa Mamuri pale. Mimi nimekaa na Mzee Kondo nazungumza. Bwana Ali akaja, akamtolea salamu Bwana Kondo. Akamtikia wale kwa salamu. Sasa Bwana Ali kabla hajapita, hajapita. Sasa kama vile ananiambia mimi special branch. Special branch. Mzee Kondo akawa anacheka, anacheka. Alipoondoka akawa ananiambia, Mohamed, babako mshari wewe. Anasema mimi mtu wangu alikuwa Abda. Sasa alikuwa jetu. Ali matata sana.
Mmejifunza kizazi cha sasa kuhusu maisha aliyoishi mzee Mustafa Songambele, legend tunaweza tukamwita, 100 years. Ni wachache ambao wanafika umri huo katika kizazi cha sasa.
Sana sana. Tena wiki iliyopita wajukuu zake wanayo wamemfanyia sherehe baada ya wiki wana kama vile kawaida kuaga maskini.
Birthday ya miaka 100 kama kawaida kuaga. Mzee huyu mashuhuri ametangulia mbele ya haki, na leo tunafanya kumbukizi ya maisha yake aliyoyaishi kutoka kwa gwiji wa habari, mtu ambaye amefanya utafiti kama mnavyoona. Hizi zote ni sehemu ya tafiti za kuhusu historia ya TANU, Tanganyika na wazee wetu wa zamani. Next time nitakuja sasa tuwazungumze au tuzungumze Dar es Salaam na harakati za uhuru.
Inshallah. Inshallah.
Mengi hayazungumzwi, baadhi ya historia sijui kama kwa maksudi au kwa bahati mbaya hazisemwi.
Sema.
Watu wengi hawasemi kuhusu kadi namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, hazisemwi na harakati walizozifanya.
Hajisemi.
Hawasemi kuhusu maisha yao katika harakati.
Nilikuwa namsikiliza mtu mmoja anazungumza kuhusu Mzee Dosa na namna alivyojitoa kwa ajili ya kuipigania TANU kwa hali na mali.
Unajua TANU walikuwa na majina wale. Walikuwa na majina ya utani. Walikuwa na majina ya utani. Dosa yeye wakimuita benki.
Benki.
Wewe unajua benki? Benki unaishaga hela.
Aishi.
Kuta benki. Dosa wanafanya mkutano mnazi mmoja pale, mwalimu anazungumza pale, wanamaliza. Sasa akishamaliza lazima mwaishi nyumbani kwake Pugu shule. Lakini lazima kwanza wakutane, wazungumze mkutano ulikwenda vipi. Wanakwenda Princess Hotel pale. Meza zile zinaungwa, wanakaa wenyewe tano ile. Abu Sykes, Ali Sykes, Mzee Rupia, mwalimu mwenyewe na jamaa jamaa wengine. Vipi watu wamepokea vipi? Hapo mkutano walikuwa hodari sana kwa mkutano, kwa kupanga mkutano. Nani Bi Halima Hamisi, Bititi Mohamed, Bitatu Biti Mzee, hawa ndio walikuwa wanahamasisha kina mama kuja pale na kuimba zile nyimbo zile. Ilikuwa mikutano, maana ile ilikuwa kama carnival. Mkutano wa tano ilikuwa inavuta watu, maanake Waingereza waone kama watu wasema mambo yamekwenda vizuri pale, lakini watakula na kunywa pale. Basi bili na ikija ile Dosa anaita bwana, wallahi anaita bili ile, bili yote anaipa yeye. Anamchukua mwalimu kwenye gari yake. Hata siku anamrudisha mwalimu Pugu. Zamani nyumba ya Pugu inapita hii chuo kikuu, kuna kilima pale, wamesimama watazama nyuma hivyo, naona view nzuri ya Dar es Salaam, taa zishaanza kuwaka. Wake mkutano mara kamalizika 11 12, haupiti muda magharibi ishaingia, taa zinawasha. Dosa anamwambia Nyerere, bwana wangu, hapa lazima tufanye jambo fulani hapa. Hii view nzuri. Mwalimu akasema, hapa kwani hatujenge chuo kikuu tukipata nchi yetu hapa? Tujenge chuo kikuu hapa. Wallahi. Na wakaja kujenga kweli chuo kikuu pale bwana. Lakini watu historia hawajui. Na ipo orodha ya watu waliochangia chuo kikuu. Utafurahi bwana ukisoma yale majina. Utafurahi ukisoma yale majina bwana. Utafurahi.
Hayo yote yatakuja katika kipindi kijacho na Sheikh Muhammad Said ambaye hivi sasa ni mstaafu. Alikuwa nafasi kubwa sana katika mamlaka ya bandari.
Kiasi tu bwana, ndio karibu wa Manyema.
Nafasi kubwa shekhe. Usimuone hivi
Wa Manyema bwana, sisi kubebana.
nafasi kubwa katika mamlaka ya bandari Tanzania, lakini sasa ni mstaafu, anaendelea kutafiti, anaendelea kuandika na kuisaidia nchi yake kuhusu historia ya Tanganyika, historia sahihi. Sunday Manara kwenye kipindi cha Manara Hour, na leo tulikuwa tunazungumzia kwa kifupi na kwa mukhtasari historia ya mzee Mustafa Songambele, mwanaharakati mwenye kadi namba 27. Mungu akubariki.
Furaha yangu kubwa sana bwana, kwa sababu wewe mwanangu, simekuambia mwanzo, siku mzaliwa Sunday akaja ofisini tuko bandarini, sasa nimepata mtoto mimi.
Shukran sana baba, asante sana.
Asante, asante.